Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers BODA2BODA. Bana, leo naenda maeneo ya Katlehong, au sio bwana, naenda kumhoji ndugu yangu au ndugu yetu Mtanzania kwa majina anaitwa Isa, wengine wanamuita Yesu au anajiita Yesu. Kwa nini anajiita Yesu au sio bwana, tutajua leo, au sio bwana. Huyu ni mmoja kati ya Watanzania ambao wako hapa kitambo na kuna vitu vingi tutajifunza. Huyu anazungumza lugha zote za hapa Afrika Kusini, au sio bwana. Ameishi hapa, ameshakuwa na mwanamke hapa, ameshakuwa na watoto hapa. Kwa hiyo anajua ups and downs na yuko tayari kufunguka kutuambia historia yake. Kwa hiyo leo nipo Katlehong na mtajionea, au sio bwana. Kaa karibu ujionee. Salute sana.
Lakini sasa kutoka tajiri alikuwa akinizingua masuala ya pesa. Mimi nimefanya kazi ndani ya mwezi mmoja sijui miwili, nimeiba sio chini ya shilingi 30,000 ambayo hela nilikuwa nikificha ficha tu. Na hela yenyewe nilikuwa nikificha mle mle dukani. Tukifunga duka mimi naondoka bila hela, sema hela yangu nimeacha dukani, nimeificha. Mauzo yashachukua, changu nimekificha mle. Ndani ya mwezi mmoja au miwili nimejikuta nahesabu hela sio chini ya 30,000. Kitambo hiko 30,000 hela nyingi ndugu yangu.
Sana.
Mimi nimetuma bongo. Huyo mboi mmoja kuitwa Bimbo ambao alinipokea pale golini, nilokabidhiwa kwake golini kule Malistini. Ndio mtu nilomtumia mimi wa kunionyesha wapi nikatume pesa yangu, wapi kuna mawakala kutuma pesa. Basi kanichukua mpaka sehemu moja wanapaita ni Bri, sema kama unaelekea tax link ya wapi, tax link ya Florida, I mean yeah, somewhere Florida. Kuna mboi mmoja wa kumuita Mudi Paka, big up sana Mudi Paka.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi ni Travellers BODA2BODA, au sio bwana? Lile pindi ambalo nakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na wale wote walioacha mataifa yao na kuja ughaibuni kutafuta maisha, au sio bwana? Hii ni part 2 ya story yetu ambayo tulikuwa tunapiga na ndugu yetu Yesu au wanamuita Isa, au sio bwana? Zero Brain, au sio bwana? Mtu mkali sana, au sio bwana? Vitu vingi sana tumevizungumza. Kama utakuwa hujaona part 1, hujaona part 1 basi hebu fuatilia part 1 ili uweze kuendelea. Part 2 tunaendelea pale baada ya yeye sasa kuingia Afrika Kusini. Ndugu yake ambaye wa kuitwa Salu, umeona bwana, alimwambia kwamba akifika hapa atampokea, na alipofika hapa amempigia simu Salu. Salu alizima simu na mwisho wa siku ikabidi sasa agande pale stendi. Salu baadaye akamtumia mtu akampeleka machakani, au sio bwana? Ndo tulishia hapo. Kwa hiyo tunaendelea na story. Ndugu yangu, inakuwaje?
Kama kawa mwanangu, mambo vipi babu?
Ile ile, au sio?
Adua tu mwanangu, Mungu anaweza.
Nakubali, nakubali. Bwana, nataka tuendelee sasa na story yetu ile tulipoishia pale kuendelea mbele. Kwa hiyo sasa ilikuwaje jamaa alivyokuchukua pale akakupeleka, alikupeleka wapi?
Ya bwana, mshikaji baada ya kuagizwa kuja kunifuata mimi stendi ya magari ya kutoka Botswana pale, bidi mshikaji nikakutana na mshikaji. Baada mshikaji kufika pale kaulizia jina, kweli nikaonekana kwamba ndo mimi, kanichukua. Katika madai yake alidai kwamba kaagizwa na mzee Salu au vipi? Salu ndo mtu ambaye niliwasiliana naye bado wakati niko Tanzania. Yaani katika safari zangu zote za miezi 8 nilikuwa nikifanya naye mawasiliano. Kwa hiyo mshikaji akaja akanichukua pale akanipeleka kwa Wabongo. Kuna sehemu moja inaitwa Malistini Hotel. Kuna Wabongo pale wana biashara zao, yani ndao ndao za biashara. Ushanisoma? Ya alivyonifikisha pale akawaambia Wabongo waliokuwepo pale, bwana huyu hapa fresh wa Salum. Kwa hiyo muda wote Salum atakuja kumchukua shamaliza mizunguko yake. Poa, mshikaji akabia akaniacha pale, washikaji fresh wakaanza kunichukulia maelezo, afu maoboi wale si yani ni watu kutoka Kigoma. Unajua South Africa short ni kwamba watu wanapokeana kwa matabaka, ni kwamba huyu hapa kabila fulani au huyu hapa ya ushansoma issue kama hiyo.
Huyu wa Kariakoo, huyu wa Magomeni, huyu wa Moro
Yeah. So of course kwamba watu walionichukulia maelezo, bwana wewe zamani wapi? Kaambia bwana mimi zamani sehemu fulani Kibongo bongo natokea Yombo, Yombo Dovya, unaona bwana makabila ya Site. Ukiangalia watu wale pale wengi hawaelewi maneno yale. Japo of course tunaongea Swahili lugha moja, lakini ikaonekana kwamba kama lugha gongana fulani hivi, Swahili changu Swahili chao, yani kama walikuwa ni watu fresh, hawajanifukuza, nilikaa nao. Akatokea mboi mmoja kule akaninunulia chakula, nikala fresh. Sasa nimekaa kila kijaribu kumpigia simu mshikaji, mshikaji akawa patikani.
na ni Sule sasa.
Ya Salum.
Salum.
Ya Salum akawa patikani.
Nimekaa mpaka kitu kama saa 12 fulani, saa 11 I mean jioni ya. Akatokea boy moja, Amadi Mkumbalu, big up sana Amadi Mkumbalu, mjomba wangu mimi ambao aliozeshwa na baba yangu mimi wakati baba yangu anatoka zake Mwanza katika safari zake za kuelekea Hija. Baada ya kupita Dar es Salaam akakusanya ndugu zake wote kuanzia dada zake, yani ndugu zake wote, haijalishi dada yake, binamu yake, shangazi zake, ndugu, yani unaona bwana, watoto wake ambao wanaishi na washikaji bila ndoa, basi akawaozesha kwa ajili ya safari ya kuelekea wapi? Hija. Kweli huyo Amadi na yeye aliingia katika mkumbo wapo wa kufungishwa ndoa na shangazi yangu mimi ambao ni dada wa baba yangu mimi. Umeona bwana? Ya basi baada ya kutokea pale, mjomba alivyoniona akashangaa, bwana mjomba vipi? Kaambia bwana ndio hivyo ndugu yangu, mimi ndo nimefika begi kama unavyoliona. Sasa bado hapo tuko Malistini hoteli ndio kanikuta katika maomboi yale pale nilipokabidhiwa pale.
Machakani.
Sijaenda kokote yani. Sasa nakuaje mjomba? Kaambia bwana ndio hivyo, mimi sina pa kwenda mjomba, kwa sababu alioniitisha kaagiza mtu aje anichukue mimi kuniacha hapa, kwa mpaka time hapa akipigwa simu zake hapatikani. Basi fresh, sio kesi mjomba, sema uchawi nini unajua? Bwana mjomba, bwana mimi sio kwamba naishi maisha ya maana ni yani maisha ya kwenda mimi bwana, yani bado mambo yangu hajakaa sawa, ila mimi siwezi nikakutupa. Napolala na utalala, tutajua bwana. Nikamwambia mjomba bwana saluti. Amadi Mkumbalu mpaka sasa saluti kwako mjomba. Umeona bwana? Kilichofanyika mjomba ule pale bwana, nikamwambia bwana sikiliza mjomba, bwana mimi na hela yangu katika na hela yangu kidogo yani iko sehemu kama vipi twende somewhere tukaichukua hiyo pesa benki yani au vipi? Kweli tukatoka pale tukaelekea, akanipeleka mwenye mitaani yani Carton Center huko City of Gold. Nikadraw hela kidogo nikapata ile pesa kweli kama mia kadhaa fulani hivi. Ushasoma. Tukarudi mpaka pale tukachukua begi tukalipeleka machakani sehemu moja wanapaita Boxer. Boxer kuna chaka moja hivi linaitwa maeneo ya Boxer, kuna chaka moja linaitwa Kipioki.
Kipindi hicho Tipioki.
Kitambo kitambo sana kabla hatajafungwa Kipioki ndugu yangu. Si unajua bwana, kwa nikanipeleka paka pale, mimi kanipeleka machakani bwana, ilikuwa kitu kama saa moja moja elekea saa 2. Kaniacha ndani. Bwana mjomba bwana mimi nacheza bwana, asema midai hapa mimi nataka niende nikaruke. Si unajua ndio mida ya kazi, kaambia dua mjomba, mimi acha nilale. Kweli nikatandika kuna godoro fulani kalikuta pale kanigea, nikatandika chini nikalala. Machakani Mnyamandau ile gorofa lina kama floor ya 9, sema halina umeme halina maji yani, unaona bwana.
Yani kiroho, yani mabedui wote wako humo.
Yani huko kuna wa Nigeria, kuna Waswati niliwakuta, kuna Wabongo, sema sikuweza kufahamiana kwamba tuna watu wangapi humu ndani mataifa fulani fulani, kutokana nilikuwa bado first, yani new kama first time ndo nimeingia mle. Basi mimi nimetulia mle ndani, nimekaa kama saa 4, saa 5, saa 6 sijui, no, saa kama saa 5. Maski ya mlango wenyewe unafunguliwa, afu unafunguliwa kwa gazi ba. Nani huyo? Wewe nikabidi mimi ni uchune tusielewe. Mle ndani kuna watu wameingia ingia, kila mmoja kaingia kiki mpango wake ongee. Si unajua bwana? Mara kumbe wale washikaji walioingia wanakuja kudai kodi. Na kila kichwa pale atakuwa kilipe 200. Ushanisoma? Kumbe ndio, afu ilikuwa tarehe 2 yani. Nakumbuka kipindi ilikuwa tarehe 2 yani.
Hiyo mwezi gani na mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 2011, no, yeah, of course ilikuwa 2011 tarehe mwezi wa 12 tarehe 2 nakumbuka nimedondoka maisha ya hapa hivyo yani South Africa, Johannesburg. Basi kule jamaa kumbe kila tarehe pale wanakujaga kukusanya kodi kwa kila chaka au kwa kila chumba yani. Basi jamaa wanakuja ndio leo wananiamsha mimi yani. Ndio utaenda utavuga. Sasa mimi sielewi yani, unaona bwana kwamba wanaongea nini maana yake yani. Mimi nakuwa kama nimebutua vile. Basi mimi ile nimeamka tu nasikilizia ndio utavuga. Basi mmoja akanibamba washing yani kanikamata shati kama hivi. Walikuwa wawili. Ndio wananiuliza ni kwa Kilugha kwa Kizulu, alafu mimi sielewi yani hata cha kuwajibu. Bwana. Basi nipigwa mkofi. Unajua mkofi ndio first time ndio kwanza naona bunduki jamaa, basi kaitoa bunduki kaikoki, yani kaonekana kama mimi jambazi sugu kwamba nimeingia ingia vipi pale. Umeona bwana? Basi yani ilikuwa kama floor ya ngapi? Ilikuwa kama floor ya 6 vile. Wallahi sikufichi yani Mungu mmoja, nitaka kujitosa chini yani kutokana na jinsi nilivyoona mazingira yale pale, afu hakuna mtetezi. Alonileta mimi hayupo, yupo katika mihangaiko ni usiku hapo.
Sasa mimi nataka nikuulize swali, hao watu waliokuja kukukaba na kukufanyia hivyo fujo wanadai kodi, ni watu wa hilo jengo, ni watu wa serikali au ni maaskari au ni nani?
Ya, unajua mijengo mingi ya Johannesburg, especially ile Machaka ni Mnyamandao, yani mijengo ambayo ile ambayo haina zile huduma kwamba kama imetelekezwa sijui na serikali au wahusika wenyewe, kwamba kuna watu wamejichukulia kwamba unajua kama maandateka, yani watu wamechukulia kwamba yani kwamba wamiliki wa ile mijengo kwamba yote yanayokaa mule, umeona bwana, unalipa 100 unalipa 200, basi lazima walipe wale. Kwa hiyo jamaa walikuja kuchukua kodi kama wakidai kwamba kama wenye nyumba, na kweli watu wa Machakani wanawafahamu, ila mimi kutoka ndo kwa first time nilikuwa siwafahamu.
Hujui system.
Yeah. Basi jamaa akaanza kunichezesha kichapo, nimechezea huku nimepiga huku jamaa wameshika bunduki yani mbaya zaidi kwamba nilikuwa sielewa naye lugha yani, ushanisoma. Sasa kuna mbongo mmoja pale aliingia, lakini sikujua kama mbongo, sababu sitajua kaingia usiku. Lakini inaonekana kwamba kisaikolojia kwamba yule pale jamaa alikuwa kama anaonekana kama mteja yani. Ushanisoma? Jinsi nilivyomuona mazingira alivyoingia ingia nayo na jinsi alivyokuwa ile yake ongea peke yake, na nikajua huyo hapa kuna something wrong. Umeona bwana? Sasa mimi baada ya kuchezea kichapo nikaonekana ikafika stage sasa nikaanza kuongea Kiswahili sasa sielewi, yani kama nishapagawa sasa. Basi jamaa ndo akaona kumbe mbongo mboi. Bwana mboi vipi? Nikamwambia bwana fresh kaka, nakuaje poa. Ah, wewe bwana kakuleta nani hapa? Nikamwambia bwana kaleta Amadi. Oh Amadi, basi ndo akaanza kuongea nao jamaa sasa kwa Kizulu. Bwana samanini bwana, huyo fresh wa mtu fulani. Oh, basi jamaa akampigia simu mshikaji. Kumpigia simu jamaa kweli kaja, bwana njoo bwana fresh wako wanamuumiza huko. Kwa hiyo jamaa cha Kisela kachomoka katokea pale magetoni. Eh bwana vipi shwari nakuaje poa bwana sikiliza bwana. Wewe mjomba sikiliza. Wagee 200. Basi mimi kwa kusoni nilikuwa shadro pesa fulani kupo nayo akachukua 200 nikafanya nini? Nikawagea washikaji. Basi jamaa akaanza kuniomba samahani na vitu kama vile pale. Unaona bwana? Poa, maisha yakaendelea, akachukua kuchukua pesa kwa watu wengine wengine pia wakacheza washikaji. Umeona bwana? Okay. Nimekaa siku ya kwanza, ilipofika asubuhi mimi kabisa sasa niende wapi tena? Kwa sababu sina pa kwenda, alioniita niliyomfuata kashanikataa na sijaonana naye au vipi? Nilichokifanya mimi tena asubuhi nikaenda pale pale kwa Maomboe pale nilipokabidhiwa pale. Ule Omboe yule Amadi kutokana na maisha yake si ndo namna gani au vipi? Sikuweza kuwa naye close sana. Japo kashaonyesha chaka na sehemu gani ambayo naweza nikajichimbia au vipi? Nikaenda kwa Maomboe tena wale wale ambao si wajui yani. Yaani mkutana nao tu kiwanja au vipi? Nikatulia pale, basi jamaa akawa ananielekeza elekeza masuala ya mshemishe na nini, namsaidia saidia moja mbili tatu katika biashara zake za pale pale, unaona bwana. Usiku sometime namsaidia kufunga funga, tunachukua biashara zipeleka store room. Sometime ananinunulia chakula kuanzia mchana nakula pale, usiku anaweza kanigea hata shilingi 50 au shilingi 30. Umeona bwana? Maisha yangu naendesha kama hivyo. Nimekaa kama siku ya tatu ya nne usiku, so ule mshikaji alikuwa ni mtu sana wa pombe, mshikaji yule pale wa kuitwa Bimbo, big up sana Bimbo, mtu wa Kigoma mshikaji wako, big up sana ni. Umeona bwana? Siku anipeleka kuna sehemu moja wanapata kachaini yani. Umeona bwana? Pale pale eneo lile la jipi, ushanisoma? Tumeenda paka kachaini kafafa mambo yake. Sasa mimi nilikuwa ni mpenzi sana kucheza cheza pool table. Kwa hiyo tukafika bar, yeye yuko busy na mambo yake ya pombe, mimi niko busy na namwambia bwana nigee landi mbili bwana, basi nachukua landi mbili na natia kwenye pool table naanza kucheza cheza na washikaji. Ushanisoma? Siku basi nakumbuka kama siku ya tatu ndani ya wakati nishaingia South Africa, jamaa tuliachana mida kama saa 4 saa 5 fulani hivi usiku. Yeye anaondoka kwenda anapokara, mimi nikabisa nirudi wapi? Pale Machakani. Kufika Machakani pale nimekutana na mshikaji mmoja, kumbe naye mbongo, lakini katika jinsi tulivyoingia pamoja getini pale mlangoni hatukufahamiana na hatujaweza kuongea, ni kwamba sisi hatujafahamiana kiujumla. Katika kufika sasa pale kuna walinzi wa Zimbabwe. Umeona bwana, sisi tunawaita kama wajukuu wa babu. Baada ya kuingia tu wa jamaa wakatuteka. Unaona bwana, sote wawili mimi na yule mshika. Kumbe sote wa bongo, lakini hatujua ni kama sote wa bongo.
Mbongo anamteka mbongo.
Wale Zimbabwe ndo wanatuteka sisi sasa, kwa sababu sote tunakaa chaka moja. Tumekutana getini tu kama hivi tunaingia. Yeye anaingia na mimi ndo naingia. Unaona bwana, akatoka katika mishemishe zake na mimi ndo katika mishemishe zangu. Ile tunavyoingia tukutana na Zimbabwe walikuwa na watoto moto pale pale getini pale. Baada ya kutoa tunaingia basi wakatutokea yani. Wakatuonesha bunduki kaka. Unaona bwana, yani zikakokiwa bunduki pale wakatuteka. Katika kututeka mmoja wakatusearch pasa ule mbongo mwenzangu ule pale. Yeye alifanikiwa kuchoropoka akakimbia. Akatoka tena nje akacheza. Ila mimi sasa nikaonekana ni bado wamenitarget pale, ushanisoma. Wakanisearch wakanichukulia, nakumbuka walinichukulia kadi yangu, walinichukulia simu yangu, nilikuwa na simu moja tu ndogo ndogo tu kitochi, nikipata pale pale golini walinigea washikaji. And then wakanichukulia passport langu na kadi yangu ya benki.
Ushafahamu Barclays. Basi wakafu baada ya kunichukulia wakaniambia toka. Kwa hiyo mimi nikaonekana kwamba sitakiwi niende tena ndani, inabidi nitoke nje afu nijue napokwenda. Basi kule mimi nikatoka nikarudi paka pale boxer pale, nikakuta kuna wabongo kibao tu pale. Nikawaelezea, basi wale wabongo nilivyowaelezea wakatoka wote wale wabongo wakaja kuchukulia maelezo pale. Kufika pale jamaa wakakataa kataa, kila mmoja analukaluka tu kwamba aelewe kilichofanyika. Umeona bwana, akasema basi sio kesi, si kesho tutakuja tena hapa. Na kama mtoto wa vitu vyake homeboy, kitakachofanyika hapa wabongo wanawaambia wale yani kitakachofanyika sure.
Kufuata kampani tena.
Basi mimi nikaonekana basi fresh, niende nikalale, nikaenda nikalala. Asubuhi yake kila mmoja, kila mbongo ashapata call, yani kwamba ule fresh aliofika siku fulani jana akatapeliwa, akachukuliwa, akatekwa pale na washikaji. Basi ikaonekana sasa kwamba waanze kumtafuta undertaker ule mjengo yani, ili wampe complain ili vitu vyangu mimi virudishwe. Na kweli kwa caretaker akapata ripoti, wa caretaker akatoa ripoti kwa wale walinzi wake. Kumbe wale jamaa walikuwa ni walinzi pale. Basi bwana walinzi kule wakapata ripoti nini? Mimi passport yangu nikaipata na kadi yangu ya benki nikaipata. Ila na pia wallet walichukua, ila wallet kwa haina hela nyingi, kwa kama shilingi 70 fulani 80. Wallet sikuipata, na pia ile simu ndogo ya tochi sijaipata. Nilipata vitu viwili tu, wallet, no nilipata I mean nilipata passport na kadi ya benki. Poa, maisha kaendelea. Kwa hiyo nimekaa kaa pale nikaonekana da, hapa maisha machakani bwana mimi siyawezi, kwa sababu sometime kunguni, si unajua bwana machakani bwana ukilala yenyewe sometime ukilala yenyewe inabidi dosho lako ulichimbie.
Ng'ata sana.
Sometime usiku unaweza kushangaa mtu anaamka tu anakusearch kwenye soksi. Ukiamka ukikurupuka yeye anakuambia tula ndo kampani. Yaani bongo muzio anakuchenjia hadi lugha yani. Tula.
Anakwambia tula.
Tula, tulia wewe fseke yani, unasemaje? Yaani kwa kilugha yani. Basi kutokana na lugha hujui unaona huyu jamaa basi sio mbongo labda tapeli, kumbe mbongo mwenzio. Umeona basi fresh.
Mapicha picha tu.
Yaani mauzauza tu, si unajua bwana maisha kiwanja. Basi mtu ile unatulia kile mtu akusachi sachi mwanangu alichokipata nachukua, basi unamwona unakuwa mnyonge tu. Umeona bwana? Maisha yanaendelea. Kesho yake unaondoka unaamka kinyonge, yani ukiangalia umechafuka maji yenyewe mpaka ufuate floor ya ngapi yani. Umeona bwana, na kuoga kwenyewe mle hapa kwa kuna umeme, afu kipindi cha baridi nimeingia kipindi hicho. Kwa sometime unaoga maji ya baridi yani, na wakati sijajifunza hata jinsi ya kuoga, jinsi wanavyooga wenyewe yani kutumia labda vaslabu na vitu kama vile pale. Umeona bwana? Kwa hiyo yani yakawa maisha fulani tu ile ya tabu. Nimekaa kaa kama wiki ya kwanza fulani hivi, wabongo akaniambia bwana sikiliza homeboy. Wakati huo nimefika na kama nenda na kama wiki ya tatu, wiki ya, I mean wiki ya pili, wabongo ananiambia sikiliza, before hujaanza kufanya mishemishe, nenda Pretoria Malaba Stadi ukafanye mpango wa gamba na ni I mean ya Aslam. Umeona bwana? Poa, sasa Pretoria mimi napajua vipi? Wakanipa maelekezo, mmoja akanipeleka paka stand ni siku ilivyofikia, nikaenda paka Pretoria. Kufika Pretoria pale kuna mbongo mmoja pale pale town alinijia hela kama 200 fulani, sijui 200 na 250 na 40 kitu kama hicho. Kufika Pretoria pale nikutana na watapeli tena. Wazawa, sijui wa Zimbabwe, sijui wazawa. Bwana vipi nakuaje? Nataka Aslamu hivi na hivi, wakaanza kutapia tapia kuchukua maelezo. Mimi nikajichomeka, ya ndio tunataka, nataka pepa pepa pepa. Yes, yani like yani ile Kiingereza ya cha kuunga unga.
Unga unga tu.
Basi wakaniteka washikaji, wakaniweka huku kwenye nikuta kuna madada fulani kama watatu. Kuna madada wenyewe washatekwa pia. Wa Burundi sijui wale pale. Basi wakatuchukulia hela zetu, jamaa wakaingia mitini. Ai. Hadi Jobegi yenyewe kurudi mimi nilikuwa sina hata nauli kurudi Jobegi. Ushafahamu? Ikabidi katika kupita pita mitaani, Pretoria ndio first time. Nikakutana na washikaji fulani maskani tu, watu wanauza biashara zao, matunda nini na vitu kama vile pale. Nikafika pale kuongea ongea nao, kumbe washikaji wa Burundi yani. Kuna baadhi ya washikaji wanaongea Kiswahili. Kafika pale, bwana jamani vipi shwari bwana kuaje poa bwana samanini bwana mimi nimetoka zangu Jozi hapa na wiki ya pili tangu nimefika South Africa. Sema nimekuja kufanya mpango wa Aslam ila nimetapeliwa na watu kwa hapa hata nauli yenyewe kurudi Jozi mimi sina. Naona bwana da kweli unajua binadamu bwana tufanani. Jamaa kaambia bwana sikiliza, sisi kukusaidia tukuchukulia na tukugea nauli ya treni, tukupeka station pale uchukue treni uende urudi Jozi. Kaambia bwana tashukuru. Poa. Kweli jamaa nimekaa kaa pale kama lisali moja fulani. Baadaye akanichukua kwa miguu mpaka station. Umeona bwana, akanilipia tiketi pale nani pale counter pale, nimenunua tiketi, nimetia katika treni, nimerudi zangu Jozi.
Ulijoza wanu wananiulizia kali, naambia wah da jamani bwana sio kweli yani, yani sio poa yani, nimtapeliwa yani. Kwa hiyo yani da safari ya kule siku nyingine tena. Da basi poa. Nimekaa kama mwezi. Kama zali tu. Ikatokea mshikaji huyo, kuna huyo mjomba wangu hapo kutoa Amadi Mkumbalu alionichukua akanipeleka Machakani. Akapata skendo kwamba kuna dada mmoja alimwambia kwamba kaka yake atafuta mtu akamuuzia duka maeneo ya Moyan Market. Umeona bwana? Basi kaonekana mimi nichukuliwe sasa. Nikapelekwa paka Ellis Park kule karibia na uwanja ulipochezwa kombe la dunia kule. Nikapelekwa kule, ndo ule sister anakaa kule na familia yake. Umeona bwana, nikakutana na sister, yule sister akapiga na story fresh. Kana basi tulia hapa paka jioni, atakuja mwenyewe brother mwenye maduka ndo mtaongea naye masuala ya kila kitu yani. Kaambia dua sio kesi. Mimi nikatulia kweli mpaka jioni saa mbili mbili kaja huyo brother anaitwa KG.
Sure sasa.
Ana maduka mengi tu, ana duka Cartoon Center, la wholesale kama duka la kustoki, la kununua vitu kwa bei ya jumla. Pia ana duka pale Mwani Market ambapo nitakuwa mimi nikafanya kazi, pia ana duka kule Betlams. Umeona bwana? Basi mimi nikachukuliwa mpaka nikapiga na story kwa tukaelewana bwana, kwa wiki nitakugea jelo na utakaa hapa na kila kitu fresh. Haina noma. Poa, ilipofika asubuhi watu wamenichukua na gari yao mpaka kule dukani, kutoka kuna dogo mmoja wa Kimalawi anafanya biashara pale. Wachokifanya pale wakamwachisha kazi, wakaniweka mimi dukani. Hasa mbaya zaidi na kwa dukani sijui biashara, yani sijui lugha na sijui yani hata majina ya vile vitu, yani kwamba mimi yani kama nimeachwa peke yangu tu dukani yani. Yani sielewi hata hela yenyewe yani basi sijaisoma yani.
Una tekniki zozote?
Sina yani sijui kwamba ishi ila ndi moja ila ni mbili, yani sielewi yani. Ai. Sasa jamaa mbona kama anataka kunigia lawama sasa hapa. Umeona bwana? Poa. Mtu akija bwana, sema uzuri. Niliwaambia bwana vitu vyenu kama vipi viandikieni kila kitu, hii hapa landi fulani, landi fulani, vitu vyote. Unaona bwana? Alafu mimi fresh tutajua tunafanya vipi. Poa, kule wakaandika andika mazingira na kila kitu wakacheza. Nimefanya biashara pale siku ya kwanza kweli fresh. Siku ya pili kweli fresh. Sasa kuna wabongo wakajua kwamba pale kuna mgeni. Wakanitumia kuteki machance sasa kuja kuniletea hela feki sasa wabongo kwamba wanajua leo mboi.
Hawa ndugu zetu
Hawa ndugu zetu yani wanajua ile pale mboi hela asijue afu ndo kaingia. Unaona bwana? Kweli first time jamaa tu kaja bwana shilingi 100. Kwanza katokea mtoto mmoja kibango bango Mozambiki ambao la Kiswahili mjomba, yani alishaambiwa yani. Mjomba mambo vipi? Fresh kama yani Kiswahili chake kajua huyu jamaa kuna ulaki ni huyo hapa kibongo bongo.
sio mwenzetu.
Kibongo bongo ataulizwa passport huyo hapa hivi. Sema fresh twende sawa sababu si nicheke ugaigai twende sawa. Bwana vipi shwari? Akanigea 100. Oh, sijui nipe sijui nini na nini na nini airtime sijui shilingi 30, nikachukua airtime nikamgea. Ile 100 mimi najua hela, kumbe ile 100 sio hela. Ila mimi nimeichukua nimeitia na kule kwenye draw, nimechukua change shilingi 70 nimemgea akacheza. Akajua kashawini. Siku ya pili yake kaja tena 200 tena. 200. Wewe mjomba vipi kama kawa? Poa basi sikiliza nigee 1 2 3 1 2 3. Poa mimi hivyo nigea kanigea ile 200 nikamgea vile sana mgea change sasa. Kumbe ile change kumbe ana 100 nyingine fake. Ile hela yangu mimi 100 yangu nilomgea original na ile change nyingine ile 100 kaitia na kule mfukoni, kachukua 100 yake fake kaitia na pale, afu kaniambia bwana mjomba samahani bwana. Hapa nimpokea simu mtu alioniagiza hivi vitu kagaili, kama vipi nigee 200 yangu. Basi kanigea ile change yangu, kumbe mle katika ile change kashatia hela fake ile 100 yenyewe nilomgea mimi original kaitoa, kaitia mfukoni, kachukua 100 yake fake kaitia pale. Mimi sijui yani michezo, ikachukua 200 yake nikamgea, akachukua ile change nikaitia na kule.
Michezo hiyo.
Na vitu vyangu nilivyokuwa nimeshamgea nikaitia na kule. Asa imekwenda ndugu yangu ile pale kama siku yani kashanipiga kama mara tatu. Siku bosi nakuja kupiga mahesabu yake anakuta kuna kama 300 400 fulani hivi fake. Mimi nikawa na scoot, hii hela inatoka na wapi hapa? Okay. Poa, haina noma. Maisha yanaendelea, si unajua bwana. Kama siku ya jamaa alipotea potea kidogo kama siku ya 5 ya 6 fulani hivi yani. Akatokea tena. Oya kaka mambo vipi? Poa yani, unaona bwana? Poa, inakuaje? Ah, fresh. Poa. Ah bwana nigie cold drink hapo. Ken Coke. Yaani ile zile soda za kopo zile Coke. Nikachukua nikamgia akanigea 100. Kumbe ile 100 sasa ndo nikaanza kuistukia sasa ile 100. Nikamwambia bwana kaka samahani, subiri nichukue change. Change ninayo, sema subiri niombe change. Duka la pili kuna mboi mmoja wa kuitwa Mlisho, mtoto wa Kinondoni huyo hapo.
Yeye anazijua hela.
Ya kitambo yani downtown kitambo yani. Big up sana kaka Mlisho bwana, uliniokoa kwa mengi kitambo hiko yani.
Sasa yeye anataka kutoka nje, mjomba kama vipi yani mwanangu usiogope, unaona kama wewe ni gay, uko na chinja shilingi ngapi hapa? Au yani anaanza kutaja taja sasa vitu vingine ambavyo yani nimjazia jazia niko swala change kwamba hata kama ile yote ikiishia fresh. Nikamwambia kausha kaka, mbona una haraka? Usione mimi mwenyewe si mbongo bwana. Yaani tayari sasa nishakuwa na mimi yule tayari yani kashanitibua yule mshikaji. So ile hela nishaiona sio. Alafu nikiangalia tayari tajiri kashapiga hesabu ya mauzo, yani kama siku mbili zimepita kwamba kuna kama 400 fulani 500 hela yote fake. Jamaa alivyoona kwamba yule jamaa kwa maana anataka kuchomoka, basi jamaa anataka kucheza, mimi nikamkamata shati. Nikamuta mshikaji, "Wewe Mlisho, sogea." Mlisho kulikaja, bwana uchawi nini? Nikamwambia bwana jamaa kanipiga hela fake hapa. Afu hii sio ya kwanza hii hapa. Kuna kama 500 yani juzi bosi anahesabu anakuta kuna hela fake kama 500. Kwa hiyo mwanangu sasa hapa msaada wako wewe sasa tumpigie bosi aje. Kweli akapigwa tajiri, bwana sikilizeni bwana, kama vipi mbebeni mleteni huko Katoni Center. Sio mbali kutoka pale Moi mpaka Katoni Center. Tukamchukua mshikaji, tukafunga maduka, tukamchukua mshikaji tukapeleka Katoni Center. Kufika Katoni Center bosi alipomuona akamwambia, oh, kwa hiyo ndio unamuumiza mboi kila siku. Sasa sikilizeni, nyewe muacheni hapa. Afu yeye sasa atailipa hasara yote iliyotokea. Basi jamaa akaanza, samahani bwana, mimi mtuma ndugu yenu mboi anaitwa Rashidi.
Haya, anaanza kutoa pin code.
Yule Rashidi ana dada yake mmoja wa kuitwa nani? Ana basha wake wa Nigeria. Kwa ana kaka yake wa kuitwa Rashidi, yani Rashidi mwizi mwizi, yani kashakuwa na mapengo, yani mdomo mzima hana meno yani.
Shagonga sana watu.
Sana tu, yani mtu andole ndole sana yani maeneo ya MTN yani Iblo Bli yani pande zote za Jozi yani ule pale ile ni mtu wa kuharibu haribu. Ushafahamu? Basi ndio ule mbangu bangu ule mtu wa Kimozambiki akaanza kufunguka sasa, bwana mimi ni mtumwa na boy wenu kuitwa Rashidi. Kila siku ndo ananigea hela mimi nizilete hapa. Akaniambia bwana pale kuna boy fresh kafika kwa hela haijui. Basi fresh. Ule jamaa ikabidi wapige simu ndugu zake waje kumgomboa, akatoa kama 300 sijui 400. Sisi tukamwacha pale tukarudi zetu madukani, tukafungua duka tukaanza biashara zetu. Kwa sasa naweza nikasema kwamba bwana sina mengi zaidi yani ya kuongelea maisha jinsi nilivyotoka na kufika na mazingira yangu jinsi yalivyonitokea na nini na vitu kama vile pale. In short ni kwamba alhamdulillah nilipata misukosuko njiani wakati na kutoka Bongo kuja South Africa, lakini baada ya kuingia South Africa sikupata misukosuko mingi sana kutokana na nini? Sikuchukua muda mrefu yani nikapata sehemu ya kuweza kufanya nini, kupata riziki. Umeona bwana, sijai kulala nje. Unaona bwana, sijai kupata tabu tabu labda za kukabwa na nini, zaidi ya kukabwa tu pale mjengoni po unakaa, ushafahamu. Ila nishashuhudia matokeo mengi yakifanyika mbele yangu, watu wanakabwa, naona kabisa mtu katoa bunduki na vitu kama vile pale, mwingine kapigwa bunduki, yani mbele yangu. Umeona bwana. Kwa hiyo yeah, of course ni kwamba kwa mimi yani kwa maoni yangu, ndugu yangu au ndugu zangu walioko Tanzania watakaofanikiwa kuangalia hii hapa KazikaziTV. Umeona bwana, na washauri South Africa kama South Africa ishabadilika. Kwa waliokuwa na akili au mawazo, fikra za kusema kwamba mimi na nifanya mpango wa kutafuta passport au kufanya mpango kutafuta nauli je South Africa, ni bora tafute nchi nyingine, kiwanja kingine cha kwenda kucheza. South Africa sasa hivi mbakia ni South Africa jina tu. Yeah, of course tuna mabuilding ya maana. Yani South Africa iko vizuri kama nchi zingine za Amerika wapi, yani inafanana na nchi zile. Sema katika masuala ya kipato, kiuchumi, South Africa imechange, haina pesa. Miaka yetu tulivyoingia sisi of course tulikuwa tukipiga pesa. Nakumbuka mimi nimefanya kazi pale dukani pale first time. Japo tajiri kwanza alikuwa akinizingua, lakini mimi nilikuwa na ujanja ujanja fulani kwa sababu pale duka kweli nilikuwa tunapiga hela, nilikuwa nauza mpaka 3,000, 6,000 kwa siku, 5,000. Umeona pale dukani pale.
Randi hiyo.
Rand ya kitambo hiko yani 2011 inaenda 2012. Lakini sasa kutoka tajiri alikuwa akinizingua masuala ya pesa, mimi nimefanya kazi ndani ya mwezi mmoja sijui miwili, nimeiba sio chini ya shilingi 30,000 ambayo hela nilikuwa nikificha ficha tu. Na hela yenyewe nilikuwa nikificha mle mle dukani. Tukifunga duka mimi naondoka bila hela, sema hela yangu nimeacha dukani, nimeificha. Mauzo yashachukua, changu nimekificha mle. Ndani ya mwezi mmoja au miwili nimejikuta nahesabu hela sio chini ya 30,000. Kitambo hiko 30,000 hela nyingi ndugu yangu.
Sana.
Mimi nimetuma Bongo. Huyo mboi mmoja wa kuitwa Bimbo ambao alinipokea pale golini, nilokabidhiwa kwake golini kule Malistini. Ndio mtu nilomtumia mimi wa kunionyesha wapi nikatume pesa yangu, wapi kuna mawakala kutuma pesa. Basi kanichukua mpaka sehemu moja wanapaita Ni Bri sema kama unaelekea taxi link ya wapi? Taxi link ya Florida, I mean yeah, somewhere Florida. Kuna boy mmoja kumuita Mudi Paka, big up sana Mudi Paka. Ushafahamu? Yaani kwamba paka inaonekana kama ulepata kwa ndugu yangu, sema sina uhakika, sema one day moja mimi nitamuulizia kali. Unaona bwana? Basi akanipeleka mpaka kule mzee Bimbo, nikaenda kuiposti. Yaani Bimbo mwenyewe hajaamini nilipofika pale tu ile pesa, maana pesa nilikuwa nimetia kwenye viatu yani. Huku nitia 10, huku nikatia 10, elfu 10 nikaichimbilia somewhere. Fika pale tu 30,000, jamaa Bimbo nikampa 1000, akamwambia bwana kausha usiongee yani. Yaani usimwambie mtu yote kwamba kitu gani kinaendelea. Nikamwambia da, mboi mwanangu hela nyingi kama hii hapa kwa muda mfupi, sisi tuna miaka kibao mwanangu tuje kuikamata pesa kama hii. Nikamwambia bwana kila mmoja mguu, yani short ni kwamba mguu uliotoka mtume kauombea. Kwa hiyo mimi nilipofika hapa tayari nikuja na baraka zangu. Inawezekana wewe you never know, maybe ulikuja tu kwamba kuhasla, lakini hujataka kupata msaada kwa mtu yote. Lakini nimekuja hapa nikahitaji msaada. Kwa msaada niliopata ndio neema niliyoipata hii hapa hivi. Kule ile mimi nikaituma Bongo, Bongo akanunua kiwanja. Umeona bwana? Wakanifanyia masuala ya ujenzi, sema sasa. Bongo akanifanyia uhuni. Kiwanja kule walinunua lakini ujenzi hawajafanya. Hela yangu ile pale iliyobakia wakaitia katika mambo yao, mwisho wa siku walikuwa tegemea sivyo, biashara walikuwa wanategemea imefeli. Kwa sasa mimi kila nikipiga simu, bwana vipi, wananitumia picha sometime nyumba za jirani tu, bwana nyumba yako hii hapa. Kumbe nyumba haijajengwa yani. Mimi nikiulizia Bongo yani watu wale wakafuatilie kule yani rafiki zangu yani. Umeona bwana? Wako busy. Lakini nikiongea dada yangu ndo akanitumia ujanja ujanja kama kunitapeli mimi. Sasa dada yangu na mume wake, yani mume wake yani. Dada yangu akutwa Dafia Adam Shabani Kapaka.
Kwa hiyo dada kabisa familia ndo anakuletea uzushi kama huo.
Kabisa familia, nikituma bwana, nikiulizia kali bwana, sometime wananiambia bwana mvua zinanyesha. Okay, wakati wewe nishatumiwa picha ya nyumba, lakini nyumba haijaisha, kumbe nyumba pia haijaisha sio yangu, nyumba ya jirani, nyumba sio imepigwa picha tu, mtu kachukua picha tu photo, yani mtu wa pili kanitumia. Mimi pale kiwanja kipo kishanunuliwa, lakini nyumba haijajengwa. 30,000 miaka hiyo ndugu yangu hela nyingi sana.
Randi.
Randi. Sio 2011, 2012 naenda hiyo. Umeona bwana? Kwa sasa yeah, of course ni kwamba mimi siwezi nikaongea mengi ndugu yangu, ila nipenda tu kuwashauri ndugu zangu wa Tanzania au ndugu zangu I mean kwamba ndugu zangu wa Tanzania ambao kupo na mawazo, ndoto za kusema kwamba na sisi turudi twende South Africa. South Africa sio kiwanja kwa sasa hivi. Lawama nyingi tu hapa. Ndugu zako watajua upo katika utafutaji, kumbe utafutaji wenyewe huku tofauti na utafutaji ule ambao kwa watu waliofika miaka ile ya nyumba kuanzia miaka 80, 90, 2000, 2010 mpaka 2000 na in short kwamba ile imeweza kupotea kuanzia 2011, 2015, 2016 baada ya COVID, looting, xenophobia, yani hela ndio imeanza kufanya nini? Kukatika, na thamani ya pesa, current ya hela South Africa ikaanza kupotea. Kwa hiyo siwezi nikamshauri mimi ndugu yangu wa damu, kaka kesho mimi nakuja, au kaka mimi niko katika harakati za kuja huko, namwambia ndugu yangu ukija hapa usinitafute, sitaki lawama. Kama unakuja njoo, ila usinitafute, ila sikushauri uje, tafuta kiwanja kingine. Ndio ushauri wangu mimi kwa ndugu zangu, au ushauri wangu mimi kwa marafiki zangu. Ushafahamu? Sababu South Africa sio, yani ni lawama tu, kwa sababu maisha hapa kule wakamkataa Doto, maisha haya kule wakamkataa Doto.
Nchi dume.
Ushafahamu? Yaani nchi hapa ni nchi mbovu, yani ugaigai ulikopo hapa, kule wakamkataa Doto. Angalia sasa kule na Doto walivyopendana, lakini leo wamekataana yani. Ushafahamu?
Ah, bwana noma sana kama unavyosikia yani Kuru akamkataa Doto ndani ya Afrika ya Kusini. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinavyoendelea kwa muda huu, na huyu ndugu yetu yuko hapa tangu 2011, au sio bwana, kaweza kuingia hapa, kaishi machakani na kila kitu. Je, unaweza ukatuambia ni nini ulichojifunza pale kwenye mjengo wa TPO?
Nilichojifunza ndugu yangu bwana, unajua bwana, asikwambie mtu yani. Nchi hapa mtu asikwambie kwamba usipende unapokwenda sehemu kwamba ukakosa msaada kwamba kwa mtu uliyemtegemea, au ukawa huna mtu wa karibu ambao utaweza kufikia. Usipende kufikia katika hizo nyumba tunaweza kuambia kama Kipioku, Kachaini, sijui yani machaka machaka, mnyao wenyewe wazao wenyewe kuambia mnyamandao.
Chaka machaka.
Sababu mle kuna mambo mengi sana ya hatari yani. Sababu mle kuangalia katika machaka mengi, mibunduki kibao, waru za unga kibao. Yani ugaigei wote unafanyika mule. Kwa hata polisi wanakuwa ni sehemu zao sana za kusema kwamba ile sehemu za kupiga, yani kupiga piga misele yani. Kwa hiyo ni kuisha mle ni kawaida, kufa mle ni kawaida, kupata ajali, kuumia, yani ni kawaida yani. Umeona boss, wewe unashangaa kafanya tukio mwingine ukaja kuzua unapewa kesi wewe kwa sababu uelewi na labda umefanana ule mtu yani. Umeona bwana, sababu pale sometimes watu wanaamka tu hata saa 7 usiku wanaenda kufanya uhalifu nje. Umeona bwana.
Sana. Sasa kuna vuguvugu la ndugu zetu, umeona, au naweza nikasema vijana, au naweza nikasema wazee, au naweza nikasema watafutaji, au sio bwana, ambao wanataka kuja Afrika Kusini leo au kesho au hata sasa hivi, umeona. Unawashauri nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kipo tayari kwenye ndoto zao, na wao ndo kama wapambanaji, au sio bwana, wanataka wawe kama wewe yani, wanataka waje kiwanjani. Unamshauri nini au unawashauri nini?
Kiukweli kwamba sina ushauri wote kwa watu ambao wanataka kuja maisha haya, ila la msingi ni kwamba nitakalolisema kwa wao yani wajue kwamba South Africa kama South Africa sasa hivi sio kiwanja cha kumake money. Sababu South Africa imebakia tu kama mkoa, kama yani short ni kwamba kama mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, Morogoro, yani kwamba kama ku travel tu yani kama unataka ku travel of course njoo. Lakini kama unataka kuja kutafuta maisha, sio nchi ya kutafuta maisha kwa sasa hivi. Kwa sababu hapa kwanza tunaishi hatupendi, cha kwanza hicho. Wewe fikiria kwamba aukamu uishi kwenye nchi ambayo huna amani. Ushafahamu? Anytime utembee na passport lako. Unaona bwana, anytime ukiona tenga ukimbie. Sometimes ukakamatwa tu na passport unao na iko fresh, lakini mtu akakutia kwenye tenga tu. Si unajua bwana, si nguvu anayo, akiangalia wewe tena sio kwenu hapa. Umeona, mradi kwamba katika jampa jampa tu tutatoa hata shilingi 50, shilingi 100 aweze kukubwaga. Umeona bwana, kwa hiyo mimi simshauri mtu yote alikuwa na ndoto ya kuja South Africa, iwe leo, iwe kesho, iwe mwakani, iwe mwaka kesho, mwaka kesho kutwa, awe kaka yangu au dada yangu au yani anyone like kila mtu anayetaka kuja South Africa, mimi simshauri aweze kuja South Africa kwa sasa hivi. Ni bora atafute kiwanja kingine,
Kwa hiyo kwenye swali la waje au wasije, wewe unasema
ni bora wasije.
nakubali. Nataka uniambie katika kuishi kwako Afrika Kusini, nipe matukio au kuna tukio gani ambalo uliliona wewe mwenyewe kinoma noma ambalo wewe likakufanya ukasema da, mwanangu hii kweli sio poa. Hii mwanangu hii sisahau.
Yo. Yani siwezi kumuongelea mtu mwingine yani. Yani in short ni kwa sababu nijiongelee mimi mwenyewe kwa ajili yani yalionitokea. Tena sio mbali, sio juzi, sio jana, ni mwaka huu. Unaona bwana? Kwanza picha linaanza mimi nishakutekwa kwanza yani.
Ah,
Na wazawa yani. Wameniteka, wamenitia kwenye buti.
ilikuwaje hiyo?
Ya bwana, mambo ni mengi unajua yani. Unajua katika maisha. Mimi kwa nilipewa kesi kwamba nimenunua simu 5, yani katokea tu mtoto kani point yani. Is you G? I know you, you are how come? Ilikuwa kama muda saa 10 vile wamekuja na gari yani, gari fulani ina Apollo yani, wakapaki. Dogo basi kani point mimi hapo, dogo yenyewe kashachafuka damu yani.
Shapigwa sana.
Kashapasuka pasuka ovyo, watu wametoka na bunduki yani, mchana kama saa 10 fulani hivi. Wametoka na bunduki kila mmoja, mwanangu ile kavaa kingeli afu ana bunduki yani.
Na wewe uko maeneo gani hapo?
Hapo niko golini nimechina mwanangu mmoja kuitwa Zuma, Msholozi, Mzuguzugu. Indota makanda mabili, Mbongo yomboe mtoto wa Mtwara huyo. Muona bwana? Dogo ananipointi mimi yani. Bwana ndio huyo hapa nimemuuzia simu asubuhi saa 12, afu kiangalia mida hiyo anasema yeye mimi sipo golini yani. Ah, nikaona kweli leo nimeamka na kimavi gani yani. Umeona bwana? Mwanangu sijauliza mwanangu, nimekalishwa kwanza. Bonge la kofi, bonge la kofi. Ah, dakika 0 mwanangu damu. Jamaa mmoja kwa na mchuma fulani sijui kama spare
Spoko au
no, I mean kwamba unajua Kiswahili bwana, lugha yetu. Yaani kama yani ile spana matairi ile pale vile
ile nani ya kufunga matairi ile ya nani ya jeki.
ya no.
Chuma ya jeki, si ndio ya kuzungusha jeki?
Yani ile ya spana ile ya matairi ya kufunga, ya kukaza, yani kufunga matairi ya gari.
Ile nani wanasema T, sijui ni T ile.
Sure. Basi jamaa akanipiga nayo hapa mpaka sasa hivi mwanangu na alama hii hapa hivi. Mpaka sasa hivi na alama hii hapa.
Ki.
Huku na kule mwanangu, yani watu wamejaa pale, wataka kuchukulia maelezo, kila mmoja anataka kuchukulia maelezo, mwanangu anachezea. Kuanzia sio wabongo paka yani paka wazao wenyewe wanataka kuingilia kati, yani ile kunitetea mimi, lakini wanachezea. Basi jamaa akanichukua mwanangu kuna kule akanitia kwenye buti. Yo. Wameondoka na mimi. Huko mwanangu, yani mfika ilo chaka mwanangu aliponipeleka, hizo bunduki mwanangu, kuna bunduki zingine paka AK-47 sijawahi kuziona, ndo nazikuta hapa zimemwagika. Sasa kila hadi madada wako busy, wengine wanasafisha risasi, wengine wako hivi, nikaona kwani mwanangu inakuwa nini? Nikamwambia bwana, sasa kweli ile jina alilonigia baba yangu la kuitwa Isa, basi mateso ya Yesu aliyopata msalabani ndo leo kwanza, yani kama leo nikipona mziki huu basi mimi sitokufa yani. Na kama nikifa nitakufa mwanangu yani da, kwani kwa ajali nyingine sana, sio ajali hizi hapa, kwa sababu yani leo nishapitia misukosuko, lakini hapa wallahi sikufichi yani.
Ulikuwa dume yani.
Kama nikitoka basi mimi naenda kufanya sherehe mtaani kwangu. Basi mwanangu, jamaa mwanangu nimechezea, unajua kuchezea. Wengine wameshakuja, kuna jamaa mmoja alitokea na bonge la loba. Akataka kunitia kwenye loba kwamba nifunge, afu waniburuze kwenye gari, wanifunge kwenye gari, waniburuze, wakanitupia mtoni. Mimi nikamwambia bwana fresh tu, mnavyotaka nyinyi fanyeni, kutokana mimi kwanza sijanunua hizo simu na sizijui hizo simu ninazoziongelea. Umeona bwana? Mtoto kanipointi, alafu mtoto wewe pale mbaya zaidi sasa washamubwaga yani. Sijui wamemwachia hata sehemu gani, mimi sikuwa kwenye buti. Sijui wamemwacha sehemu gani. Mimi nafika kweli kwa meni tu, alafu naangalia, nikiangalia mazingira hostel yenyewe sijui yani mazingira yenyewe. Umeona bwana, usiku kama saa 3 naelekea saa 4. Basi jamaa ile wamenisurubisha, wamenisurubisha, wamenisurubisha mwanangu, yani nilimwagika. Unajua damu?
Chika chika.
Sijawahi kutoka damu kama niliotoka damu ile pale yani. Basi nitoka na damu ile ile mwanangu mwili mzima yani. Wamekuja kunibwaga saa 6 baada ya kuonekana da, huyu jamaa kufa afya, yani nishachezea sana yani. Lakini yani hata kusema labda ta fenti kwa dondoka chini fenti, sija fenti. Kila nikipigwa mwanangu mimi bado nazidi kuongea, midamu inatoka usoni yani mwanangu.
Sasa kuongea ulikuwa unaongea nini?
Mimi nilikuwa nawaambia tu kwamba bwana jamaa, I don't know anything. I don't know about phone, I don't know about anything. So and yet I was trying to explain to them so that they can understand me properly. Mara it was hard for them to understand me. You know. So kila nikiwaambia jamaa nielewe mwanangu mimi nachezea. Hautatuambia bwana simu zetu ziko wapi? Sijui kuna iPhone 2, kuna Y sijui Y61, sijui 62, kuna Hisense, sijui kuna Samsung, 5 phones. Yo.
Sasa mimi nataka nijue pale ulitoboa toboa vipi yani? Ulipataje uraia wako tena au ulitoka toka vipi pale?
Inaweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu tu ndo alijua kwamba mimi alinitoa vipi pale, sababu mchezo wa mwisho mpaka nafikia saa 6 usiku ashakamata simu zangu zote mbili. Umeona bwana? Lakini ifike mchezo wa mwisho kana bwana jamaa bwana muacheni tu. Sema nini? Wakaniambia bwana tunakugia simu ndogo hii hapa, ikubwa tunaikamata. Alafu chukua na andika namba yetu hapo. Ukipata information yoyote kwamba nani alionunua zile simu tupigie simu. Kaambia dua. Au wakachukua simu, wakatumia simu yangu ile kwa sababu nilikuwa na madata, waka request. Ikaja Uber pale, unaona bwana, bot ikanichukua. Umeona bwana, nilikuwa sina pesa 10 cent, ushachukua hela yote, ilikuwa kama na 700 fulani mfukoni. Umeona bwana, basi mimi nikampigia simu homeboy, tukakutana. Na nilipofika na ile boti akalipa kama shilingi 54 sijui ya katia, ilikuwa 54 sema katia 55. Basi homeboy akanichukua mpaka kwake, mimi nikaenda nikaoga damu, nikatoa nguo zile pale nikazitia moto siku ile. Basi homeboy akaniazima nguo za kuvaa, nikalala. Asubuhi nikatoka pale nikaja magetoni kwangu sasa. Umeona bwana? Kwa hiyo maisha kaendelea kama vile. Okay. Haijachukua kama mwezi haujachukua mwanangu, napita zangu maeneo fulani na begi langu na kazi zangu kama hivi, na nimeshachukua bia zangu kama six pack, si unajua bwana. Nimechukua take away, chicken dust. Umeona bwana? Natoka zangu mtaani magolini napeka magetoni kwangu. Nikutana na vibaka wengine tena usiku kama saa ngapi, kama saa 2, kwa mapema tu kama saa 2:30 saa 3. Jamaa mwanangu, yani naona washikaji wanakuja long distance, lazima nawaona wanakuja. Nikaona okay, every day mimi napita hapa, sema so okay, subiri niombe Mungu tu, ala ndo atanisimamia. Bado mapema. Nafika mwanangu, jamaa tukutana face face kama hivi, mwanangu jamaa kachomoa bunduki. Fuseke tula wewe. Sino hapo. Mimi nikaangalia nikasiku nikaona siku kuna deki. Wakati bado na majeraha mwanangu, sijapona majeraha yale. Nikaona jamaa ni kama vipi, yani kama leo samani bwana kusema, unajua bwana, tunajua sometime swaga. Yani nikasema kama leo, yani kama kutu, yani kama noma na iwe noma. Niko menia lakini nitadondoka nao washikaji wako watatu. Nikawavutia kwanza target, yani kwamba navutia pumzi. Ule aliniambia tula, ndo kashika bunduki afu mmoja kakaa pale, mmoja kakaa pale, nikaanza kuwahesabia. Nikaona yes.
Hapa picha subiri nilicheze sasa. Nikaruka na ule mmoja mwenye bunduki yule pale. Kile kichi. Ama madogo wenyewe madogo janja tu. Yaani hata hana hapa kama mateja tu. Basi tu walinizidi nguvu baada ya kuonekana kwamba sasa niko kwanza nishakula mambo yangu, afu samu ya samu wao wale ya walikuwa wakinizunguka afu kama kuna kiza fulani.
Kwa mwenyewe.
Ule jamaa ule bunduki nikaenda naye chini. Unaona bwana, nainuka nimfuate wa pili ule pale, kumbe kuna mmoja sasa. Sijui alinipiga nini yani hapa hapa kwenye mguu hapa hivi. Nikaenda chini, kwenda chini mwanangu ndo akapata sasa kuninyamata fresh. Basi ule jamaa mwanangu katumia ile bunduki yake kanichezesha kichwani, yani mpaka sasa hivi na mialama hii hapa hivi. Mpaka sasa hivi na mialama. Yani hata hivyo sijanywa nywe, nikinywa nywe ndo utaona fresh.
Kwa anakugonga nayo
Ya kile kitako kanigonga kanigonga mwanangu kanigonga kama nazi.
kama nazi vile.
Basi mchezo wa mwisho nimefenti, nimezimia kama dakika 10 kuja kukukuruka, hawapo wale washikaji. Washachukua begi, washachukua chakula, washachukua zile bia, washachukua simu. Sema kama Mungu alisaidia ile wallet katika ile kukulu kukulu hawajaiona, nilikuwa nimeilalia katika suruali nilikuwa nimeivaa. Umeona bwana? Basi ndio kutaka kuinuka nilikuwa sasa hapa mwanangu nishapoteza funguo yenyewe magetoni tena sina kabisa, nisije magetoni, nirudi tena kwa mwanangu tena. Na yani kutembea yenyewe siwezi, yani nichukua kama sio chini ya lisali moja au masaa mawili, yani sehemu yenyewe fupi lakini chukua kama masaa mawili kufika paka kule. Nafika kule namuita mshikaji, "Wewe Yusufu, Yusufu. Ah, wewe vipi kaka?" Nikamwambia bwana sogea one time. Kuja mwanangu aliponiona yo yo yo, yani mwenyewe kwanza anayetaka kaka vipi, subiri nipige simu ambulance. Nikamwambia mwanangu usipige simu ambulance mwanangu. Mimi nitapona kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Wewe nichukue ndani mwako, nige maji ya kuoga, mimi nioge, nilale. Kwa nilivyofika ndani mwanangu nikaingia bafuni, na uzuri hapo kae maji moto maji baridi. Nikafungua tepu ile pale ya maji, akatoka kutoka maji, nikajisuza. Kila nikifuta damu bado zinatoka. Kila nilikaa bafuni sio chini ya masaa 3. Kila nikizitoa damu bado zinamiminika tu. Kila nikizitoa damu, yani mle bafuni kulijaa midamu ile ile. Umeona? Basi nilipotoka na mle nikachukua, nilikuwa kama ndi 5 fulani kwa sababu ile pochi yangu kwa bado ina hela. Nikamgia bwana nikachukua nani penny block. Nikaa dukani akachukua penny block, mimi nikaja nikadrink, basi nikalala. Kulala lakini humo kitandani kwenyewe midamu inamwagika kwenye mto pale, yani kwa tafalani yani.
Okay, sawa. Hilo tukio la wewe kupigwa na vitako vya bunduki, kitu gani kingine ambacho labda umekipenda au unaweza ukakizungumzia kilikuwa ni kizuri, yani ulipata zali ambalo da mwenyewe ukikaa unaona da hii kweli ilikuwa ni dizali au hii ilikuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kajionesha kwa kupitia hili kitu. Labda mfano, labda uko sehemu unatembea hujabeba pasipoti afu ndo labda matenga, kuna matenga, kuna bonge la road block afu unatoboa yani. Kama kuna mwanangu mmoja sitaki kumtaja jina, umeona juzi tu hapa unaambiwa ndo anatoka anakuja zake, kuna sehemu anaenda yani, naweza nikasema amekutana na road block, hajabeba dokumenti zozote. Basi huwezi amini kwenye ile, afu ilikuwa mida ya usiku saa kama saa 3:30, kwenye road block mvua inanyesha, wazee wamejaa barabarani, road block watu wote wapo. Kuna hiyo metro sijui kuna blue na kuna wale red beans sijui green beans, kuna immigration. Mvua inanyesha, wamekula makoti, wamekaa pale kama wanamsubiria mtu vile. Jamaa ndo ice yao inafika pale. Kilichomuokoa unafikiri ni nini? Yaani kuna mlevi mmoja mzuluzulu alikuwa pale, ile wanasema bwana shukeni onesheni mipango yenu. Yule mlevi mzuluzulu kaambia Foseki wena, utasimamishaje kwenye mvua? Watu wote walikuwa hawajaleta complain, lakini jamaa yuko kitungi anamwambia bwana mtasimamishaje kwenye mvua, si hatuwezi kushuka hapa. Ndio hiyo ilikuwa salama yake mshikaji. Wale wakamchukua yule mzuluzulu, kwa nini unatujibisha sisi vibaya? Umeona? Wakaondoka naye yule mzulu, wao wakafunga mlango kwa hasira, wakakasirika sababu yule mzuluzulu alitukana. Wakakasirika, wakabaki na mzulu. Jamaa akapita akaniambia, da mwanangu, yani nimepeta zahali ambalo saizi mimi ningekuwa zangu Lindela. Kwa sasa vitu kama hivyo, yani mfano tu wa tukio, sio lazima iwe kwenye wazee. Kuna vitu vingine tu ambavyo vimekutokea vikubwa ambavyo wewe da ukikaa unafikiria unaona da hii favor nilofanyiwa sio kawaida, yani huyu ni Mwenyezi Mungu au hii bwana ni zali.
Ya, nakumbuka nahisi kama miaka miwili imepita, wakati bado naishi na familia yangu, naishi na mama watoto, naona bwana. Alfajiri nachomoka mtaani na kitambo hiko mimi naishi na familia yangu pia, nikupo na chumba changu ndo hichi hapa ushansoma, ambacho nikupo nikitumia kama store room yani kwa. Kwa hiyo nakumbuka natoka tu asubuhi na fuko kama la kama kilo 2.
Natoka tu mwanangu nakutana na tenga, lakini ile tenga jinsi nilivyoliona, nikaona kabisa kwamba ile tenga linanyemelea mimi ile pale. Umeona bwana? Basi mimi nikasema sasa hapa nitoke na niondoke na gia gani yani ili niweze kuwatoka wale watu. Basi nikaomba Mungu tu kwamba fresh. So nisema nirudi nyuma itaonekana wakimbia wao. Unaona bwana, nikisema nisimame itaonekana kwamba pia naogopa wao, bora mimi nisonge tu mbele. Katika kwenda mbele wale kweli wakasimamisha gari ile pale tenga. Afoto akashuka, kuna demu mmoja, yani dada mmoja huyo polisi ndo akanifuata first. Hey, where's your passport? Nilichomjibu yule dada nikamwambia vipi? You ask me passport. Utaniuliza vipi mimi passport aliyakuwa mimi ni Mwafrika kama wewe? Mimi nilichomjibu kama afu nimeshikilia fuko la majani. Unaona bwana, na kama kilo 2 za majani. You don't have passport? Akasema yeah, I don't have passport and I can use passport here around Africa. I will use passport when I go to America, Sweden, Spain. Oh, why you answer me like that? Akasema yeah, of course. I'm African like you. Huh? If you want to speak Zulu, I can speak Zulu. I can speak Xhosa. I can speak Tswana, Swati, eh? Venda, Pedi. What do you want me to do? Wakafungua mlango wa veni ule pale, wakanitupia kwenye gari. Na alafu kama Mungu tu.
Na mzigo wako unao yani, majani yako unayo yani.
Kama Mungu tu. Hawajawatuma hata search wafungue ile fuko. Yaani wenyewe walidili kwenye passport. Na sio kama labda ilikuwa road block, ilikuwa sio road block, just ile gari ilikuwa katika operation zake tu za kawaida tu. Yaani unajua bwana.
Yaani umeng'oka na kidhibiti yani.
Yaani nimeingia kwenye gari na mfuko wangu. Wallahi sikufichi yani. Basi katika wazee mmoja akatokea, kumbe yule mzee ananijua na mimi namjua, ana tabia kuja golini kwetu. Na akija golini kwetu awaga hataki hela. Akifika pale tunamchukulia sigara kotli 4, na kama tuna sigara zile pale tunamgia hela shilingi 12, aenda kununua somewhere. Alivyokuja pale akafungua mlango ile pale akaniangalia akamwambia akamwambia wenzie, yegeleni ile ndoto, nyaikaba ile ndoto. Yaani muacheni huyo mshikaji namjua. Basi kweli akafungua mlango. Puma. Ule mzee ananiambia, hey, jamani kandi are you staying around here? I said no, just I was coming to stock, to see my stock here.
Unamuonesha fuko.
Nikuja kununua bwana, tunaona mzee. Mwenyewe anajua mimi nafanya biashara gani. Yaani afu wale wazee hawajadili hata ule mfuko. Yaani hawajaugusa hata kuugusa, na ulikuwa unanuka majani. Sema wenyewe walidili tu wananiulizia masuala ya passport na nini na vitu kama vile pale. Basi akamwambia fresh, cheza jamani. Alikuwa ananiita jamani yule mzee, anapenda kuniita jamani. Umeona bwana? Basi mimi nikachomoka pale yani niko lenki stand pale nasubiria taxi. Wanaume ndio wanapita sasa wakanipigia honi kabisa. Vipi? Mimi ndo yani ndo wana. Yaani mimi siku hiyo nimekaa golini kutwa nzima, wallahi sikufichi yani. Naliongelea ile swala. Mpaka nikaacha ujumbe golini, nikamwambia bwana, nikaulizia washikaji kuna gari fulani anapenda kuja hapa ila sio la Katlong huku, ni Katlong North. Siku likija yule jamaa anapenda kununua kuombaga sigara, mumpe namba yangu, mwambie nitafute. Ushafahamu? Kweli ule mzee kuna siku alipita golini akakutana na baharia kuitwa Suma, akamwambia bwana, ndugu yako alikwambia? Akamwambia ya aliniambia, maana nilifika kwa nikaielezea ile story. Basi ndo yuko wapi kwa? Nikamwambia hayupo, sema alinieleza. Kumbe ndo wewe. Akamwambia bwana, mimi ndo nilimuokoa bwana. Alikuwa kashaisha ndugu yako. Umeona bwana? Sema ndo maisha. Kwa hiyo yani ndo kitu ambacho sijawahi kukutwa na majanga mengi, labda kwamba nishakukamatwa na, ila sasa anaweza kusema kwamba labda road block, no I mean ilikuwa lockdown, nishawahi kuchomwa na mteja wangu, customer wangu ambaye ana tabia kuja kununua lita moja, lita mbili za majani. Yeye baada ya kuonekana kashanisupport sana kwa muda mrefu, ikafika kipindi sasa akaunga dili na wazee kwamba aje anichomeshe, kwamba anajua kabisa kwa wazee wakinikamata mimi na majani anaweza akapata majani kadhaa akaenda kufanya biashara. Hiyo walinipiga mzigo sio chini ya laki na point magetoni. Umeona bwana? Ya, kwa hiyo yani sijapata labda mkasa mkubwa sana katika maisha yangu yani mpaka sasa hivi.
Sawa, nataka nikuulize kitu kingine. Je, umeshawahi kwenda maisha ya jela hapa South Africa?
Of course kwamba jela kama jela mimi sijai kwenda, ila police station tu nishalala sana. Yaani kwa siku nilikuwa nakamatwa hata mara tatu mara nne, naweza kakamatwa asubuhi, mchana na usiku nikalala kule kule yani. Ushafahamu? Kwa hiyo kule mimi mpaka ifika stage kwamba kuna majina yangu ashayaandika. Kuna majina yangu ashaandika. Yaani mimi yani nilifika kipindi mimi nakumbuka Mpaka vyombo vya habari washa kunitoa yani. Washakuja polisi sio chini ya gari kama 18 yani. Niko meni hapo yani golini yani asubuhi saa kama saa 2 mpaka wazungu yani. Alafu na social media yani waandishi wa habari yani wapo pale. Huku nasachiwa kuna anachukuliwa wananikodi. Lakini mchezo wa mwisho kweli majani waliyakuta, ila hawajaning'oa kwa majani. Wakaulizia passport, nikamwambia passport mimi sina. Kaambia kwa nini huna? Kwa unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Afrika. Wako wengi wazungu, tena wazungu, mzungu mmoja ndo ananifuata mimi sasa, ananiulizia mimi yani, where is your passport? Asema mi sikufichi, wallahi sikufichi, namwambia yule mzungu, anamwambia sasa wewe na mimi nani kumuuliza mwenzie passport? Wallahi sikufichi yani yule mzungu alinipiga kofi. Akatokea mzee mmoja mtu mweusi akaniambia what wrong here? Sasa mimi namwambia yule mzee, le ndoto inanibuza mimi naenda hapa za passport. Kanjani? Mimi ndo mtu mnyama. Ikantule yetu le. Yaani namwambia kwamba huyu jamaa ananiuliza mimi kuhusu passport wakati mimi ni mtu mweusi yani, afu nchi yetu hii hapa hivi yani.
Afu yeye mzungu.
Afu yeye mzungu anauliza mimi passport. Ushafahamu? Basi polisi wengi paka kaanza kucheka yani. Yaani yule mzee mwenyewe yani kwanza nilivyomwambia kwamba kwa nini uniulize passport, cha kunipiga kofi kwa kama anaonekana kama mimi nimemwaibisha, ni kwa nini kwamba ni kazi yake, afu mimi namuuliza yeye ndio wa kupaswa kuulizwa passport au kama niulize mimi yani. Ushafa huku vyombo vya habari vinanichukua yani. Basi bwana watu wakaniambia achana nini bwana, mwacheni mwacheni mwacheni. Akatokea mzee mmoja akamwambia bwana mimi naondoka sasa baada kuja kuchukua code link yangu. Akamwambia fresh so case. Umeona bwana kweli mzee wa msafara akahamsha msafara wamecheza. Yaani kila mmoja hajiamini kama mimi nitatoka. Sababu pale kwa guys za migration, si kwa polisi, walikuwa kitambo huko Green Busy walikuwa hawajaanza kazi. Unaona bwana alikuwa migration na polisi wakawa yani.
Vikosi vyote.
Yeah. Umeona bwana wakacheza. Kucheza kila mmoja kuja kuniulizia kale bwana mambo vipi? Wewe jamani vipi? Ilikuwa ikamwambia hizi kazi zetu. Kwa ni sometimes unapokutana na tatizo usilikimbie. Mimi kama siku mbili zimepita watu wananiona kwenye magazeti, kwenye TV. Polisi wengine kuja kuniambia kwani umefanya nini wewe, tunakuona kuna magazeti yamebandikwa vitu vya polisi. Kaambia unajua bwana kazi zetu ndugu yetu.
Nakubali sana. Mimi nataka pia nipate experience yako kutokana na maisha yako ulioishi, maisha ulioishi hapa kuhusiana na mambo ya mahusiano, mambo ya mademu au mambo ya wanawake wazawa wa hapa. Unawazungumziaje wanawake wa hapa au wanawake kiujumla?
Kwa kuhusu swala la mahusiano au swala la wanawake wa South Africa, yani kacha zote za South Africa, siwezi nikaongea kwa ubaya kwa wote kwa sababu sijawahi kuishi na wote, ila na hata hao niliwahi kuishi nao sio kwamba wote wana tabia zile, ila in short ni kwamba namshauri yoyote Mtanzania awe Mmalawi awe Nigeria awe Mzimbabwe Mzambia, namshauri yani kwamba asijiweke sana kwa mahusiano ya wanawake wa South Africa. Kivipi? Yani ni watu ambao kwanza, cha kwanza tuchukulia kwamba sisi ma transit. Ushafahamu? Hatuna maisha marefu South Africa.
Wapita njia.
Yeah. Kwa hiyo sasa yeye anataka kutembea na wewe, anahitaji ile support yako. Sababu 90% ya wanawake wengi wa South Africa, huwezi ukamkuta mwanamke hana mtoto. Utakuta mwanamke wa miaka 12 ana mtoto, 13 ana mtoto. Yaani mwanamke ana mtoto bado yuko darasa labda hajamaliza hata yani high school hajamaliza, hana mtoto. Kwa hiyo wengi wanatupenda sisi kwa zile supporter za kusupport zile familia zao walizoziandaa na watu wengine ambao washawaacha. Kwa hiyo unaweza ukaishi na demu hapa South Africa akachukulia kwamba kanipenda nimempenda. Kumbe hajakupenda, akapenda ile haso yako yani. Yaani kwamba kila siku unarudi na 200 300, ushafahamu. Anajua kwamba atakula.
Na kaka zao vipi, kwani hawezi kurudi na hela kila siku kama sisi?
Unajua 90% kwamba kaka zao wengi ni wafanyakazi. Sio hasla kama sisi. Ni wachache sana ambao wanajishughulisha, lakini 90% ni wafanyakazi. Kwa hiyo mtu anamfanyakazi anategemea hela kwa mwisho wa mwezi. Tarehe 15 au tarehe 1 au wengine wanapokea kwa wiki, ushafahamu. Kwa hiyo sasa huwa mara nyingi sana hawako busy sana wakaka zao, hata kama wanafanya kazi wanajua kwamba ndio atanisupport, lakini huyu hapa atanisupport kila siku, nitapata support kila siku napohitaji, nikihitaji hela ya bia, nikihitaji hela ya saluni, Na hata kama nafanya kazi pia nikihitaji hela nauli napata kila siku kuliko kwa mtu wangu. Mtu wangu mwenyewe sometimes maybe atamka asubuhi aende akakope pesa ya nauli ya kwenda kazini. Lakini huyu hapa mhangaikaji huyu, my friend huyu, kwele kwele huyu foreigner, umeona bwana, every day he must give me money because he's hustling, he have got his own business.
Sasa kwa nini unasema my friend? Kwa nini wanatuita my friend? Yaani hiyo my friend inakuja kuja vipi?
Unajua jina la my friend limetokana na wa Ethiopia. Yaani miaka hiyo ya nyuma. Yaani kitambo, yani maybe hata mimi mwenyewe sijaingia maisha haya. Wa Ethiopia walivyokuwa wakifika maisha haya walikuwa ni watu wa kufanya zile biashara za umachinga, kama unavyoona machinga wa kibongobongo wanapita door to door, yani kwamba kuna nyumba kwa nyumba, kwamba labda wale wauza urembo na nini na vitu kama vile pale. Kwa wakifika labda wanakokota, wanagonga na kuulizia ulizia, bwana tunauza biashara hii, tunauza biashara hii, unaona bwana. Kwa hiyo Ethiopia kitambo hiko, kitambo yani kabla hajakuwa maspaza shop, maduka mengi yani mjini na vijijini nini, unaona bwana. Walikuwa na tabia ya kuchukua baskeli, labda wananunua baskeli na biashara kibao, wanapandisha kwenye baskeli, wanapita kwenye manyumba. Basi wakifika kwenye nyumba kama hivyo wakigonga koko knock knock, akitokea mtu, hey my friend I'm selling this. Umeona bwana? Kwa hiyo jina limetokea my friend kupitia kwa Ethiopia. Na in short ni kwamba ile my friend hatuiti sisi, ila na sisi tunalichukulia kwamba ni kama jina letu kutokana na my friend anachukuliwa mtu mgeni, yani mtu ambaye anaongea English, mtu ambaye ni Muethiopia, mtu ambaye ni Muhindi, mtu ambaye hajui Kizulu. Kwa hiyo yani wewe huwezi ukaitwa my friend, kwa sababu nakumbuka day moja mimi anakuja mtu na mama yake pale wakuja kununua kitu, mama ananiita my friend, hey my friend how much this? Mtoto anamuuliza mama, kwani na huyu my friend? Yaani kwa sababu mimi si mtu mweusi, wanachukua kwamba sisi ni yani hawawezi kutofautisha kwamba sisi na wale, kwamba wanajua kwamba ni kitu kimoja, ila ukiwa na nywele labda kama yule my friend Ethiopia, Somali, Pakistani, Indian na watu wengine wa China, wale ndio wanaoita my friend. Ila my friend sasa hivi chakuwa kama neno la mtu yote ambao ni mgeni, yani katoka outsider. Yeah, kwa hiyo neno la my friend limekuja kwa Waethiopia, ndio wamelileta na wenyewe ndio wamelisababisha ile neno liwe neno kama neno la kumsalimia mtu. Koko knock knock, I'm selling, hey my friend how are you? I'm selling this. Kwa hiyo walikuwa wanauza vitu vyao kama door to door, yani wanapita nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Kitambo hiko hakuja kuwa na maduka kama sasa hivi unavyoona maduka mengi ya Ethiopia. Walikuwa yani sasa wako wamejaa sana Debeni, Port Elizabeth, Cape Town. Unaona juzi walikuwepo akiwa walikuwa sio wengi yani. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo neno la my friend limetokea miaka hiyo, sijajua mwaka gani, lakini ndo limetokea mwaka na limetokea kwa wa Ethiopia.
Sawa sawa. Kitu kingine nataka niulize tu nijue kutokana na experience yako. Tukizungumzia kwenye masuala ya umesema mademu hapa au wanawake wa hapa wengi wanazaa mapema. Je, kuzaa kwao mapema kunasababishwa na nini?
Unajua bwana, kuzaa kwao mapema, kwanza nchi hapa ni nchi moja ambayo ina freedom, yani free. Sasa ukizungumzia free na kwamba kwanza watoto wa kike wa hapa hivi ni watu ambao ile wamezianza starehe wakiwa mapema, ni mtoto yani kuvuta bange, kuvuta sigara, kunywa pombe bado wako shuleni yani. Yani ni vitu ambao wamezoea yani. Kwa hiyo sometimes wengi zaidi wana mahusiano yani, au mwingine anaweza kupata mimba katika mazingira asipokutegemea, kutokana ni watu ambao wanapenda, wanathamini sana ulevi. Umeona bwana? Huwa na wengi sana wanazalishana wenyewe kwa wenyewe yani shuleni. Ukutana mtoto labda ana miaka 10, mtoto wa kiume ana miaka 15 au 16, mtoto wa kike ana miaka 12, 13. Ila kutokana na fahamika yule mtoto wa nyumba fulani hawezi huwezi ukasubutu wewe my friend ukamzalisha mtoto wa shule. Hiyo kesi yake sio kitoto.
Sio mchezo.
Sio kitoto. Ila sasa, ila kama una vichange hautamzalisha fresh. Sisi watu kama sisi my friend, kama sisi my friend. Japo wenyewe nakwambia I'm not your friend.
Not your friend.
Yeah, I'm not your friend my friend. Ushanisoma? Sisi kama sisi tuwapata tu hawa wenye watoto wawili watatu, mmoja ambao kashachoka na maisha, utamzalisha. Utaishi naye na utamzalisha. Ila sasa ukizingatia kwamba kusema kwa nini wanapata watoto wakiwa bado wadogo. Unajua kwanza mtoto hapa ni dili.
Aha, hapo ndo napotaka sasa.
Mtoto hapa kwanza analipwa na serikali. Mtoto mdogo huyo hapa.
Hivi inakuwa ni kiasi gani?
Nakuwa kama 550 rent, ambao kibongo bongo ni thamani kama misomo 500 na kuja kama I'm not sure.
70, kama 80,000 fulani
Yeah, kama 80,000 fulani hivi.
kwa kila mwezi yani.
Kila mwezi analipwa mtoto zilonga kwamba mama yake ni mzao, hata kama baba yake ni mgeni.
Unaona South Africa ana South Africa citizen analipwa 550 mtoto.
Maana tu akiwa South Africa. Kwa sasa ukikuta kama ana watoto watano pale.
Analipwa 550. Ila sasa wana limit yao, ndio maana kutana wengi huwa wanasajili, wakiona watoto wengi sana wanasajili watoto wengine kwa majina watu, kwa ID ya ndugu zao wengine ambao sio na watoto, izilonga kwamba ipate ile hela. Ila serikali yenyewe ina limit yao na I think like maybe watoto wanne somewhere, wanne au watano, sina uhakika zaidi.
Yani hiyo ndo mwisho, yani ukizaa hapo au atalipwa. Au wengine utakaowazaa kama ukiona 7 8 au wengine hawalipwi.
Umeona bwana.
Okay. Na kitu kingine tulizungumzia jana mida fulani tulikuwa tunapiga story, ukaniambia kuhusu kuna jamaa moja tulimuona chizi anakimbia kimbia. Ukaniambia hapa wanajifanya machizi, wengine wanajifanya machizi ili walipo. Chizi naye hapa analipwa au hebu niambie ni nani na nani na nani na nani wanalipwa hapa?
Chizi hapa analipwa. Yaani chizi ukiwa kwanza mlemavu wa mguu au wa mkono au wa akili unalipwa. Ukiwa chizi kabisa, yani chizi hapa analipwa. Machizi wapo, namuona chizi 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 kabisa chizi, lakini chizi ana akili zake timamu, anatembea na kadi yake na kila mwisho wa mwezi tarehe zake anazijua kwamba this is grand time. Anakwenda ku draw money kwenye account, kwenye ATM. Ushafahamu? Machizi wapo wanalipwa hela sio chini ya 1800, 1900. Izilonga kwamba umeenda hospitali ukapimwa kweli una vile vyeti vya mental, ya unalipwa.
Ya uchizi.
Chizi hapa analipwa, mtu mzima hapa kuanzia miaka 60 unalipwa. Kilema hapa unalipwa. Ushafahamu? Bubu hapa analipwa.
Yaani kwa hiyo ni du.
Ya, kwa hata ukipata ajali, kwa mfano umepata ajali, uzuri kwamba hapo ukishapata ajali haitakiwi kwamba kurupu kurupu ukainuka tu kaondoka. Wewe ukipata ajali kaa hapo hapo na ile gari kaa ije ile kugonga iwepo hapo hapo, ije metro, ije polisi, metro polisi, ije metro polisi wapime, waje metro polisi wapime pime pale, wakishapima pima tu tayari wewe tayari ushaingia katika system. Hapo hapo mamita tunategemea wamekugonga nini, kama ni mguu nini, yani hapo ni mamita tu unachukua. Yeah.
Bwana, mimi nimefurahi sana kufanya interview na wewe ndugu yangu. Umeona, najua saizi huko cameraman wangu hapo bwana Lumo, salute sana kwako, au sio bwana? Najua unaniambia muda umeisha. Kwa kweli tumeenjoy, kwa mimi nimefurahi, nimepata story kuijua vizuri, ndugu yetu amefunguka vitu vingi. Msiache kulike, msiache kucomment na msiache kusubscribe. Kipindi ni Travellers BODA2BODA, au sio bwana? Tusapotiane, au sio bwana? Kama unapenda kupata kofia za KazikaziTV, t-shirt za KazikaziTV, unataka kusupport harakati, umeona, unataka kusupport channel yetu, namba za simu hizo hapo, au sio bwana? Tuwasiliane, umeona, mtajua jinsi gani nitakufikishia huko Kenya, huko Tanzania, huko Uganda, huko Rwanda, huko Burundi, au sio bwana, huko Kongo na sehemu yoyote, hata hapa huenda Afrika ya Kusini, tutakufikia na tutajua jinsi gani utaweza kuzipata, kwa sababu kuna batch inatoka na utaona hiyo quality ya t-shirt hapo chini, utatuambia unaonaje, au sio bwana, au unazipa thamani gani. Basi kwa yote hayo naomba niwaambie tu asanteni na kwaherini. Safi mwanangu, umeua yani.
Yeah, one love. One love.
Umeua mtumbadi.